Somesha mke. Mchumba akisema nataka kusoma, peleka Bible school. Mwambie ukitaka shule ya Biblia na kusomesha mpaka digrii, kwa sababu hata nisipokuoa utaenda kumtumikia Mungu. Wewe unataka nikusomeshe kama mwalimu aliyekwambia mimi nataka kusoma nani? Wewe soma Bible school kama unataka nikusomeshe. Lakini unataka kwenda university, baba yako akauze viwanja na mashamba akusomeshe. Unataka nikusomeshe mimi, tufunge ndoa, kokonyo apige pingu hapa, nikuweke ndani, utokee ndani kwenda kusoma, nijue ni mke wangu. Nasomeshaje mchumba? Unakutana na mwanaume lingine kule, unabadilisha mawazo, huu mwaka wa mwisho, oh, samahani, kuanzia leo mimi nimefikiria nikaona wewe hatuendani, na hela zangu zote nilizokulipia, oh, asante kwa ukarimu. Ha! Aliyekwambia mimi ni charity nani? Mwanaume unaanza kutafuta kamba, oh, nijinyonge, ufe. Ufe kwa ajili ya tapeli huyu. Siku zote nawaambiaga vijana, ukiona mchumba wako amekukataa, amekuacha, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu yawezekana Mungu anakuokoa na huyo Boko Haramu, anakuokoa na huyo Alishababu, anakuokoa na mtu ambaye angekuwa anajilipua kila siku kwenye nyumba, amekuokoa na povu la sabuni la kila wiki, amekuokoa na mateso. Wako watu mpaka leo waling'ang'ania kuoa mama fulani wanajuta nao. Wako watu waling'ang'ania kuolewa na wababa fulani wanajuta nao. Sisembuse wewe, Mungu amekuokoa kabla hujaingia ndani. Kama limekusaliti kabla halijakuoa, unafikiri mungeoana lingekosa kukusaliti?